Na hata baada ya kufariki pia hata ule ushindani umepungua na hata kuyumbayumba kwa ili soko letu la filamu ni kuondoka kwake, kwa sababu tulikuwa tuna ile watu kuzungumza Ray Kanumba likaa kama jina moja hivi, ile ushindani, huyu katoa hichi, huyu kanunua hichi.
Hakuna Ray bila Kanumba.
Kwa mfano hata sasa hivi umeona muziki wa sasa hivi umebebwa na watu wawili, hao wengine wana support Alikiba na Diamond.
Ndio.
Yes, ndio ilivyokuwa mwanzo hivi.
Ray na Kanumba.
Umeelewa? Ni Ray na Kanumba. Industry ilikuwa imeshikwa hivyo. Kwa hata ile ushindani na ule kuongelewa, sio amegombana, huyu kanunua gari, huyu sio kafungua ofisi. Kwa hiyo ikaifanya ile tasnia kuwa juu.
Kifo chake kilikuyumbisha kiasi gani?
Akiniumbisha kwa sababu kwanza nikawa sina tena mshindani. Sio kama waigizaji wengine, sio waigizaji wazuri, hapana, wapo waigizaji wakubwa sana. Kina Jebia, kina Rich tunawazungumzia pekee ya dakika. Lakini ile bond, ile kwamba hawa watu hata ule kuendana tu, kufanana mpaka baadhi ya matukio. Yaani ule ushindani kama wakawa kama unaona kama hawa jamaa ni ndugu, kama ni Simba na Yanga.
Kama Simba Yanga.
Yaani ule ushindani ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo nilitetereka kwa sababu nikawa tena hata ile power ya kuweza kukimbiza vitu vyangu imeshuka, kwa sababu nakumbuka tulinunua viwanja huku Mpeji Magori huko. Tukasema hapa tutatengeneza kasri zetu, na target ilikuwa ndio hivyo, lakini alivyofariki vitu vyote vilikuwa na vilivyokuwa tumevipanga.
Vilikufa.
Maana tulinunua viwanja vikubwa sana, tukasema tutatengeneza kasri kubwa ambazo hizi compound hii itakuwa imeandikwa Ray the Greatest, hii imeandikwa Ray the Great. Hiyo ndio ilikuwa plan. Umeelewa? Tulikuwa tumejenga sehemu moja, lakini haikwenda hivyo kutokana na mwenzangu kutangulia mbele za haki. Kwa ile motivation tena ikakosekana, kwa sababu nakumbuka hata vile viwanja yeye ndo alitumia effort kubwa sana kuja kunishawishi.
Okay.
Mimi niko bado nimelemaa kusema bado maana kimbilia nini? Baba kaka tuje. Akaja kunifuata saa 4 nyumbani.
Usiku au asubuhi?
Asubuhi twende. Mimi hela ninayo, kama mimi sina hela. Twende. Tukaenda, akanipa milioni 6, wewe nunua. Kipindi hicho milioni sita nyingi.
Milioni sita nyingi sana.
Nunua, anajua tu, mimi anajua hata ninayo, sema sitaki. Ila sasa kuni convince tununue tufanye hicho kitu. Chukua milioni 6. Tukakaa na milioni 12, tukanunua viwanja vikubwa sana. Baadaye mimi nikairudisha tu hela kwa sababu anajua hela ninayo, sitaki tu kwenda kwa muda ule. Kwa hiyo yani nimeyumba kwa kiasi hicho, it means kwa sababu vitu vingi vimechelewa kwenda kwa sababu yule mtu ambaye tulikuwa tunasukuma naye maendeleo ameondoka tena. Sasa unavyoishi katika nyumba tuna baba, anapoondoka baba au mama katika nyumba, kuna vitu lazima utayumba. Hauwezi kuwa stable kama ulivyokuwa stable mwanzo, sababu kwa mnashirikiana katika vitu vingi as a family.
Vingi.
Yes, ndio ilikuwa hivyo.
Okay. Aisee, pole sana, lakini pia ni pole kwa tasnia kwa sababu tunajua namna gani ambavyo tulitikisika kidogo kutokana na kifo chake.
Yes, sahihi.